Rihanna, kulikuwa kuna hizo story ya Rihanna imekaa kimya muda mrefu sana.
I mean, kila kitu kuna project zake ndugu yangu.
Oh yeah?
Yeah, kwa sababu anaweza Rihanna mwenyewe mpaka sasa hivi hajatoa nyimbo. Sio sisi.
Sawa. Acha tuzungumze hii story ambayo sasa hivi ndio ipo kubwa sana na kila mtu anataka kujua nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Jana mlikuwa mna kikao na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Ndio.
Kwanza wito ulikuwa ni kuhusiana na nini na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Actually wito ulikuwa ni kuhusiana na kuwa kuna malalamiko ya Rich Mavoko. Sasa kujua malalamiko gani, anasema malalamiko ya kimkataba. Kwa hiyo ni mkataba ni mrefu na una page 10. Kwa hiyo hatujui ni malalamiko yapi. Kwa hiyo wakasema tupange kikao kingine tuonane nao baina ya Rich Mavoko na upande wetu. Tukasema sawa, inawezekana.
Oh yeah.
Hiyo ndo kilichopo hapo. Kwa hiyo sasa tunasikiza, sababu mkataba ni mrefu, hatujui malalamiko yake ni malalamiko gani obviously.
Oh yeah.
Yeah.
Na kuhusiana na hiyo issue ya BASATA hapo, inaonekana kama vile Mavoko amepewa adhabu kubwa sana, ni kama vile ananyonywa, anaonewa na vitu vya namna hiyo. Hajatoa ngoma muda mrefu sana toka ametoa ngoma ya Rudi yuko na Patoranking almost 10 months, kama miezi 10 hivi. Amekaa kimya, hajaonekana onekana sana WCB. Mara ametoa ngoma inaitwa Happy, ambayo hiyo Happy iko kwenye channel yake ya YouTube, lakini hajapata support sana
Una uhakika hajatoa nyimbo? Unakosea hapo, sio channel yake ya YouTube, channel ambayo iko chini ya WCB.
kwa sababu imeandikwa Rich Mavoko pale, ndio maana mimi nimesema ni yake.
Kwa sababu Rich Mavoko mpaka sasa hivi ni msanii wa WCB.
So hajatoka WCB kama story unavyozisikia.
Nasema nachozungumza ambapo ni mkataba uliopo, Richard Mavoko ni msanii wa WCB mpaka sasa hivi tunavyoongea, na pato lake lote linapitia WCB na anachukua pato lake kupitia WCB.
Okay, sasa kwenye hiyo ngoma ilivyotoka mfano ya Happy, mbona haikuwa na support kama vile ilivyokuwa mwanzo? Lakini pia unasema ni msanii wa WCB, pale juu kwenye bio yake ya Instagram alifuta ile signed under Wasafi WCB, na watu wakaona kwa sababu amefuta yeye anajiondoa WCB.
Hata Lil Wayne alijiondoa Cash Money kwa muda karibuni miaka 7. Lakini kimkataba alikuwa bado yuko Cash Money na biashara yake ilikuwa bado Cash Money inapitia na inaenda kwake. Kwa hiyo that is normal.
So Mavoko yuko WCB kimkataba, lakini kiusanii na nini na nini hayuko WCB.
Kimkataba definitely. Kiusanii bado yuko, ndio maana nasema hivi bado kiusanii yuko WCB.
Kwa nini sasa anaonekana haroll sana WCB, haonekani kwenye shughuli mbalimbali?
Ni maamuzi yake sasa. Huwezi kumpangia. Kwa sababu ndio maana mkataba unamruhusu mtu kufanya chochote anachotaka. Sababu ana maisha yake baada ya muziki.
Lakini Mbosso amepewa gari, Lavalava amepewa gari kama
Hata Rich Mavoko alipewa gari.
tukwai kuona, niliwahi kuona ile nani inaitwa? Ilikuwa ni Mark X nyeusi ya Harmonize na RAV4 nyeusi ya Rayvanny.
Yeah. Rich ni mtu ambaye hataki kuposti vitu vyake, hataki kushare vitu vyake, lakini alikuja na alipatiwa gari kama kawaida kama wasanii wengine.
Lakini gari gani?
Sijui sikumbuki gari gani, lakini alipatiwa gari.
Au kinani Kivits alipewa?
Hapana, sio Vitz. Alipatiwa gari ambayo aliitaka yeye, kwa sababu at the end of the day sio kama kila mtu anapatiwa gari bure.
Oh yeah. Kuna makubaliano.
Kuna makubaliano, bwana mimi nataka gari ya kiasi fulani. So kwa hiyo unachagua gari mwenyewe unayohitaji. At the end of the day hela yako itakatwa katika mazingira ambayo kipato chako kinaingia, lakini sio kwa muda wote unakatwa. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu anataka gari gani. Kwa hiyo yeye alichagua gari ambayo yeye anahitaji.
Oh yeah. Okay.
Yeah, ya thamani ambayo anaitaka yeye. Kila mtu anachagua kwa thamani anataka yeye. Yeah.
Kuna story ambazo zilikuwepo kwamba alivyokuwa ameshiriki ngoma ya msanii mwingine na hiyo ngoma ikawa imetoka kwenye hiyo collabo, ikaonekana kama vile amekiuka taratibu za lebo ambayo ni WCB, na kama vile kuna adhabu ambayo akawa amepatiwa na akaambiwa tu kwamba oya, wewe kausha, tutakuita, lakini ndo mazima hivyo.
Actually hamna, hajawahi kugawa adhabu hata siku moja Rich, hiyo ya kwanza. Alafu kwanza tuweke wazi kabisa from beginning, nadhani mingi ingekuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Rich Mavoko, WCB pale label president ni Diamond Platnumz.
Oh yeah.
And then kuna board of directors ambao ni watatu ambaye ni mimi, Babu Tale na Fela.
Fela. Yeah.
Kwa hiyo kuna open rooms ya kila mtu kuleta msanii wake anayetaka kumleta. Kwa hiyo msanii wa kwanza Diamond alimleta msanii wake ambaye ni Harmonize. Tale akamleta msanii wake ambaye Rich Mavoko. Mimi nikamleta msanii wangu ambaye ni Rich Mavoko ambaye nililetewa kupitia AY.
Mlikuwa Uganda, naijua hiyo story.
Okay, kwa hiyo tukisema kuwa WCB ilimfuata Richard Mavoko tunakosea.
Yeah.
Kuwa Rich Mavoko, nakumbuka story yote kuwa alianza Uganda akataka kuwa manage na AY. AY akasema mimi siwezi kumanage kwa sasa hivi, ila nikuitie manager wangu niangalie mnaweza kuangalia kwenye terms gani.
Yeah, ninayo sauti hapa by the way.
Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi. Akaja nyumbani Rich, tukakaa tukaongea, ilichukua muda. Ikafika kuna wakati akasema bana naona inachelewa. Nikamwambia ngoja niongee na wenzangu wa WCB, in a sense bora uwe signed kwenye WCB, kwa sababu sasa hivi at least katika miendo yako ya kuimba ina fit na wale wenzako pale, itasaidia katika kuwepo katika pale. Kwa hiyo nilichofanya nikaongea na Diamond lakini wote kwanza kwa muda mfupi wali delay kwa sababu kama Diamond alisema kuna wakati Rich alitengenezewaga beef na mimi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa mimi sinaga beef na mtu yeyote, kama unavyojua kazi zangu. Sinaga beef na mtu. Kama yeye yuko willing, mimi sina tatizo. Kama ni wewe umependekeza aje, kwa sababu kila mtu ana option ya kuweka msanii wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemrequest Rich Mavoko aje pale kwa sababu nilisema okay sawa, kwa sababu AY kaniletea na AY kaniaminisha kwa it's all good na kila kitu sawa. Kwa hiyo kilicholetwa pale ni kuwa Rich alivyokuwa pale akasema bwana mimi nataka kunatoa nyimbo yangu, nataka niitoe. Nikamwambia kwenda kwa haraka hivyo unavyotaka haitowezekana. Tusubirie tu ni kwa muda. Akasema basi mimi unajua sijasikika siku nyingi, ngoja nitoe nyimbo yangu. Akatoa nyimbo yake. Sikumbuki inaitwaje jina. Alitoa mwaka 2016 nadhani. Akatoa nyimbo lakini haikufanya vizuri yote. Kwa hiyo nikamwambia, ikawa at the end of the day akawa akasubiria pale, akasema bwana akarudi.
Yeah.
Kurudi baadaye nikamwambia wenzangu wakubali. Tuka draft mkataba, akapewa, akakaa nao kama wiki moja. Baada hapo akarudi akasema bwana mimi niko tayari, willing kufanya kazi na ndio hivyo kwa sign. Ndio ilikuwa ndio iko hivyo.
Yeah.
That's the whole story. Yeah.
Sasa kwa nini vitu vimeenda mpaka labda hivyo Basata na nini, anaonekana kama vile WCB haimtendei haki? Kwa sababu kwenye hiyo story ambayo kuonekana kama vile yeye na Diamond walikuwa wana issues, wana shida, wana beef na nini, ilionekana kama vile Rich Mavoko mwanzoni kabisa, kama unakumbuka ile June 2, 2016 wakati Rich Mavoko anasainiwa WCB, na ikumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamis.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nikafanya naye interview siku mbili baadaye ambayo ilikuwa ni tarehe 4 June 2016, na sauti nayo hapa nitaicheza.
Yeah.
Watu waliona kwamba kama vile Mavoko anachukuliwa WCB ili kwenda kupotezwa kwa sababu ana shida na Diamond, anaonekana huyu ni threat.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi WCB achukue apotezwe.
Yeah. Nikuulize swali. Baada ya Rich Mavoko kuchukuliwa WCB, uliona alipotezwa au alizidi kwenda juu?
Alitoa Imebaki Story ikafanya sawa sana, baadaye akaja akatoa Kokoro, akaja akatoa Rudi na Pato Ranking pale graphic imepanda kwa sababu kafanya collab na Pato Ranking na nini.
Alitoa Sheri, ilifanya vizuri, alifanya na Harmonize Show Me, nyimbo ilikuwa wimbo wa taifa kabisa.
Toka ametoa Sherry na Fid Q ikaenda makolabo kibao, Mpe Habari na Stereo na wengine wengi.
Makolabo kibao, Mashairi Mpe Habari na Stereo na nyimbo ambazo zingine na mpaka sasa hivi ana message ambayo nimemtumia, alikuwa nishamalizana kwa kuorganize na Kiss Daniel, anitumie nyimbo, hakutuma nyimbo. Kwa hiyo ye anatakiwa atumie nyimbo, nitumie Kiss Daniel afanye nyimbo.
Wewe ndio umemtumia Mavoko? Unasema umemtumia message.
Ye anajua kila siku, na yeye ndio mtu ambaye akitaka kuongea na mimi anaongea na mimi anytime.
Oh yeah. Sasa kwa nini hajatuma ngoma?
Yeah, kwa hiyo sasa ndio maana nasemaje, narudia tena pale.
Inaonekana kama vile mkataba wake.
Sawa, kuna vitu ambavyo sijui, ndio maana nasemaje, mpaka sasa hivi sijui malalamiko yake ni yapi. Lakini ukisema sisi tunamnyonya mtu au sisi kwa safari ile, kwanza hiko kitu ni hakiwezekani. Kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye mkataba wetu msanii anapata percentage kabla hata sisi ya kulipa kodi.
Oh yeah.
Sasa ukiona hapo nani ananyonywa kabla ya kukatwa kodi, ingekuwa tunakukata kodi, tunakufanya nini, ndio ungesema labda unamnyonya.
Kile kinachobaki ndio nyie mna share sasa.
Kwa hiyo mimi sihitaji haters, ni watu ambao nao wanatusupport, kwa sababu at the end of the day kama hauwezi kuanzisha mada ya uongo haiwezi kukufanya wewe ufanye kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo zile zinakuwa ni changamoto ambazo zinatusaidia sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni joke between me na Diamond, na ndio maana wakasema kwa nyimbo namna hiyo. Lakini nikizungumzia kwenye swala la nyimbo, Baila ni nyimbo moja ya nyimbo bora katika album. Kwa hiyo exactly.
Yeye mwenyewe pia personally anaikubali sana.
Kwa hiyo ile nyimbo ilipotoka as a audio ilipata kusikilizwa sana. Umeona? Kwa hiyo nyimbo ilikuwa tayari imeshatoka. Kwa hiyo kushoot views at the same time kama nyimbo nyingine ambayo inatoka mpya kabisa haijawahi kusikika masikioni mwa watu, kwa sababu ile ilikuwa tayari ishasikilizwa kwa masikioni mwa watu zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vinatokea sana kama album imetoka namna gani. So that is normal.
Kwa unasema wimbo kusikika mwanzo ndo ulichangia views kupungua.
Definitely that is normal.
Though Yena pia iliendaenda, lakini pia haikuperform vile vizuri. Yena sasa hivi ni mwezi mmoja na views milioni 4 kitu cha
Hapana, sasa ukichukulia Iyena ili shoot views at the same time I think kwenye 20 hours, I think ile not in a day iko tayari na 1 million.
Yeah, lakini mpaka sasa hivi ina mwezi mmoja ina views milioni 4, lakini pia Kwangwaru ina milioni 21 ndani ya miezi mitatu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ina ngapi? Yeah. Sasa ndo sasa huwezi ukisema uanze kufananisha kila nyimbo, ndio utaambiwa 8 na milioni 49. Umeshirika. Kwa hiyo at the end of the day ni kitu ambacho kila nyimbo ina kuwa na base yake.
Yeah.
Huwezi kutegemea nyimbo zote zikashoot, sababu hamna msanii yote mwenye nyimbo zake zote zimeshoot.
Oh yeah. Okay.
Huyu atakuwa jini peke yake.
Kwa hiyo we Point ambayo ume raise hapa ni kwamba kwa sababu tayari wimbo watu walikuwa wameshausikia na vitu vya namna hiyo, kwa hiyo ulikosa uspecial huo.
Obviously. Na kwa sababu nyimbo imekuwa tayari iko kwenye album inapatikana, watu wana stream, wana uwezo wa stream na nini na nini, kwa sababu sometimes unapotoa nyimbo kwenye YouTube huwezi kupata kwenye platform yoyote, maana kusema kwenye Spotify, kwenye nini, kwa hiyo lazima watu wote wajumuike pale. Kwa at the end of the day lazima watu waone vile. Yeah, that's just how.
Since umesema pia Iyena iliperform vizuri, and of course iliperform vizuri, watu walishambulia sana baada ya kuona Zari ameonekana mule.
That's a drama thing, that is part of the entertainment. Ndio maana it's not a purpose.
Na huwa mnaifanya hiyo on purpose, huwa mnaifanya hiyo
Ile imeshutiwa video for long time, so ile video ilikuwa inatakiwa itoke kati ya African Beauty na Iyena at the same time, zitoke zote mbili. Lakini tukasema kwa nini tutoe zote mbili kwa pamoja? Kwa hiyo tukatoa African Beauty siku ya launch, afu tukafuatia Iyena.
Wakati huo Wajeusi alijapostiwa.
Video imeshutiwa hata Ua Jeusi ilipostiwa.
Okay.
Yeah.
Sasa baadaye tena mashabiki walikuwa na maswali mengine kwamba kama huyu ameachana na Zari and Diamond ameachana na Zari, kwa nini tena Zari ametokea kwenye video?
Yeah.
Je, kulikuwa kuna makubaliano kwamba alipwe kwa sababu appearance yake imo mule, na since sio labda kama ni watu ambao wako kwenye relationship hawezi kusapotiana na vitu vya namna hiyo?
Hapana, mpaka unapoona amefika ameshoot video, ina maana kuna makubaliano ambayo yashakubaliana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, ya kizazi sana hiyo.
Definitely.
Na kuhusiana na Marekani, ameonekana sana Babtale na nini anaenda.
Yeah.
Mzazi hujawahi yani kuonekana sana. Madagascar unapita, UK, SA, Kenya, nchi nyingi nyingi. Marekani kama haudondoki sana.
Tale anapapenda sana Marekani. Kwa hiyo anaendaga Tale.
Wewe unamwachia hiyo.
Kwa hiyo Tale wacha aende.
Oh yeah. Nini kilitokea Marekani way back?
No. There's things that happened before mambo yangu, lakini we're trying to sort it out, so it will be fine soon.
Ah, umejaribu kuziclear na nini?
Yeah, I take it. Yeah, everything, yeah.
Okay, sawa. Na kwenye video kama ya Kwangwaru ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa, ilivyokuwa imeenda vile viral vile kubwa vile mpaka kufikisha 10 million views ndani ya mwezi mmoja.
Yeah.
Wewe kama manager ambaye unafanya nao kazi ya watu, ulihisi labda ni nguvu ya Diamond na Harmonize kwa pamoja ndio maana imeweza kwenda vile au ni nini?
Hapana, wimbo mzuri.
Oh yeah.
Beside them both wana ni big artist, lakini wimbo mzuri kabisa ambao hauna sehemu yoyote ya kuukataa. Hata kama ni wale ambao wanasema tunamchukia fulani, lakini lazima ukiingia chumbani unawasha kidogo unasikiza kwa sauti ya chini.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so right about now ngoma gani tena ya pili unaibonyeza na kwa